Baadhi ya Waswahili wanapenda kusema kwamba kuingia kwenye mapenzi sio kazi sana, lakini kukamilisha vitu vinavyohusika na mapenzi ndo changamoto kubwa sana. Moja ya changamoto inayowakumba wanaume au wanawake hasa kwenye mapenzi au mahusiano mapya ni changamoto ya ile mwanaume kutohudumia mwanamke kwa kuhofia kutapeliwa pesa zake, na mwanamke kutokujitoa kimapenzi au kufanya tendo la ndoa kwa kuhofia kuchezewa. Hiyo changamoto inawakumba wengi sana, hasa wale ambao wanaanzisha mahusiano mapya. Kwa hiyo kitu kikubwa kilichomkaa mwanamke kichwani kwamba unapoishi na mwanaume kwa haraka ni rahisi sana kukukimbia. Nadharia hii inakuja na uhalisia ambao wanawake wengi wameshakutana na matukio haya, yani walikuwa wepesi kutoa penzi lao na wakakimbiwa kweli, na wanawake wengine hawajawahi kukutana na hiyo kitu, lakini wamepata story kuhusiana na hiyo kitu. Na pia wanaume wengi wamekuwa wagumu kutoa huduma kwa wanawake kulingana na stories zinazotambaa. Mwanamke unaweza ukampa huduma lakini akakuacha au akakukimbia. Na kingine, wanaume wengine hawajawahi kukutana na matukio haya, lakini story tu ndo zinafanya wakae na nadharia hiyo. Lakini leo Bright View tumekuja na mada ambayo inahusu sana wanawake, inayosema mbinu au jinsi ya kujizuia kufanya mapenzi katika mahusiano mapya. Lakini mbinu hizi na njia hii haitakiwi uitumie mwanamke kwa lengo la kutapeli wanaume. Yaani mbinu hii inafaa kutumika kwa wanaume ambao labda una hofu ya kuwa labda hutaki kusex naye kwa sababu ya magonjwa, au una hofu ya kusex naye kwa sababu humwamini, unahisi atakukimbia, lakini upendo upo juu yake na shida ni hofu tu, lakini sio lengo la kumkwepa ili akupe huduma zake umkimbie. Okay, kumbuka kwamba unapotumia hizi mbinu hakikisha hufanyi utapeli wowote kwa mwanaume. Lengo kubwa ni kujilinda wewe ili usitumike vibaya, au kujilinda wewe ili usipate mambo mabaya kuhusiana na mapenzi. Na lengo sio utumie mbinu kuwazungusha wanaume au kumkwepa mwanaume kwa lengo la kuwatapeli, kwa sababu unaweza ukatumia hizo mbinu kwa mwanaume fulani ukafanikiwa, ila ukaenda kwa mwanaume mjanja au ambaye ana taratibu nzuri za kimapenzi na akakushawishi ukaingia kwenye dimbu ukalipa gharama zote ulizompotezea mwanaume wa mwanzo. Tukienda moja kwa moja kwenye mada, mbinu ya kwanza au njia ya kwanza, usilale kwake au usikutane naye sehemu yoyote ile faragha ambayo unahisi tendo la ndoa linaweza likafanyika. Kwa maana usilale kwake, sio tu kulala kwake, hata kwako asije, labda kama unaishi wewe mwenyewe private, usiruhusu hata yeye aje kwako. Mazingira ya tarishi ya kufanya mapenzi ndio yana uwezo kuchochea mkubwa sana, kwa sababu wanaume wengi wamejaza fikra kubwa sana katika mapenzi. Wanawake wengi wamefanya makosa sana katika pointi hii ya kwanza, kwa maana kwamba wanahitaji kutembelea wanaume zao. Mwanaume anaomba sana kutembelewa nyumbani kwake, lakini mwanamke anaamini tu kutoa onyo kuhusiana na kutembelea kwake kwa mwanaume kunatosha. Yani mtu anatoa tu onyo, mfano anasema kwamba nakuja kwako ila sihitaji kufanya kitu fulani na fulani na fulani. Sasa kumbuka, huyu mwanaume unamzungusha kwa lengo la kumchunguza. Sasa kama ni mwanaume mwenye tabia mbaya, hata ukimpa onyo yeye hana wazo la onyo lako, au hawezi kufikiria kama yeye lengo lake ni sex tu. Anajua hata akikuforce ukifanya ile kashafaidika na kile kitu ambacho anachokihitaji yeye, hata wewe umekasirika hawazi. Kwa hiyo mistake kubwa sana inafanywa na wanawake wengi kwenye hilo ni kwenda nyumbani kwa mwanaume au kukutana na mwanaume sehemu za faragha, mfano guest, au wewe mwenyewe kuruhusu mwanaume aje nyumbani kwako katika mazingira tatanishi. Kwa hiyo unaweza kujikuta akakuforce kufanya mapenzi au akatumia ushawishi tu wa maneno na ukajikuta umeingia kwenye mapenzi, baadaye unakuja kugundua utofauti kabisa na malengo ambayo wewe ulijiwekea. Hiyo ni point inafanyiwa mistake sana na wanawake wengi wengi sana. Point namba 2 ni ulevi. Umeona, usiwe mlevi, usiwe mlevi. Kilevi, kutumia kilevi Tunajua wote madhara ya vilevi hasa kwenye swala la maamuzi. Kwa hiyo mwanaume wengi wanatumia mbinu hii, wanakuita sehemu kidogo, hata inaweza kawa public unayohitaji wewe, lakini wanakulewesha. Ukishalewesha ndo wanakushawishi kwenye maamuzi ambao wao wanayahitaji. Nakumbuka ukishakuwa mlevi kuna vitu fulani ambao unaweza ukafanya maamuzi tofauti kulingana na hapo. Na wanaume wengi sana wanapenda sana kutoa huduma kwa kasi sana sehemu hizo, kwa sababu wanashawishi ubongo wako au akili yako ya kuamini kwamba yeye ndo mwanaume wa pekee. Kwa sababu mara nyingi kinachowaumiza wanawake au kinachowafelisha wanawake kwenye maamuzi ya kufanya mapenzi ni ile hali ya kufanyiwa huduma ambazo yeye before hajawahi kufanyiwa. Yaani kwa mfano unaishi na mpenzi wako, hajawahi kukupa surprise kubwa, hajawahi kukufanyia matendo makubwa sana katika mapenzi yako. Kwa hiyo ukikutana na mwanaume labda ana level fulani ya pesa au ana level fulani ya kiuchumi, akikufanyia vitu vikubwa, basi akili yako ina switch haraka sana kuamini kwamba yeye ndo ana mapenzi ya kweli. Yaani unaamini pesa, mtu anayetoa pesa ndo mwenye mapenzi ya kweli zaidi. Sasa ukiwa na asili ya kujitambua unaweza ukapingana na hilo swala kwa sababu una akili timamu. Lakini ukishakuwa umeingiziwa kilevi, unapunguza uwezo wa kupambana na changamoto hii ya kuamini kwamba anayetoa huduma ndo yule mwenye mapenzi ya kweli. Kwa hiyo kwa wale wadangaji, kwao ni furaha tu. Kuna watu baadhi wakileweshwa tu wanaona ni mshahara mkubwa sana kutoa tendo la ndoa. Kuna mwingine akinunuliwa vitu anaona ni mshahara mkubwa wa kutoa tendo la ndoa. Lakini leo mimi namfunza yule mwanamke ambaye anajitambua, yule ambaye anajiheshimu na kujua thamani ya wanawake wake na sio mapenzi biashara. Okay, namba 3, licha ya kufanya yote lakini unatakiwa utoe sababu ambazo havitomkwaza mpenzi wako. Kwa hiyo elewa, unavomzungusha hivyo, uendi nyumbani kwake, aunywi pombe, aufanye chochote, lakini mwanaume anakuwa anajua kwamba wewe sasa unahofia kitu gani. Na sasa kuna baadhi ya wanaume wanaweza wakakuomba. Sasa kwa hapa pointi namba 3 inasimama kwa wale wanaume ambao sasa ameona mbinu hizi zote za juu amefeli au hajatumia hata moja, sasa anakuomba direct kwamba mpenzi, naomba tukutane kimwili au naomba tufanye tendo la ndoa. Au wanakuwaga wastaarabu, wanaomba sasa. Ila kumbuka wewe unakuwa bado una kikwazo. Umeona kwenye moyo wako unakuwa una kikwazo kwamba sasa mimi sihitaji. Sasa pale unatakiwa utoe sababu ambazo hazitomkwaza mpenzi wako. Unajua kuna sababu zingine common watu wanazijua kwamba eti usipo nyumbani sijui nini. Hizi sababu unaweza ukatoa siku ukabananishwa kwa kukutana naye kabisa na kila kitu. Kwa hiyo tafuta sababu ambazo ukimwambia yeye atakuja kuelewa kwamba kweli huyu mtu ana sababu hiyo ya msingi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake, sikufundisha utapeli, lakini lengo kama nilivyokukumbusha mwanzo, lengo ni kuchunguza aina ya mwanaume au lengo ni kuhofia kutapeliwa. Lakini wewe kumbuka, kipindi unafanya hizo mbinu usimtapeli mwanaume husika. Na usisahau kwamba tendo la ndoa linaongeza kiwango kikubwa sana cha mapenzi kwenye mahusiano. Sasa ukiwa unafanya hizo mbinu, kumbuka hivyo vyote viwili. Okay, kwa hiyo mbinu za kutumia hapa kutoa visababu ambavyo havitomkwaza, mfano labda nipo period na tatizo, mbona nimeenda hospitali nipo na mwezi sasa naingia period. Umeelewa? Kwamba huo mwezi yeye atajua ni kweli kwamba unaenda unamwambia tu nimeenda hospitali hivi na hivi hivi. Kwa hiyo unaweza ukatafuta sababu za kisomo, ukaenda hata hospitali ukaandikiwa kabisa dawa, labda kama unakutana na daktari mzuri hata kukagua, sababu naamini tiba kama hizi haziwezi kukaguliwa. Utaandikiwa dawa za kufanya ile nani ikaushe, lakini wewe haunywi zile dawa. Utamuonesha zile sababu kwamba bwana, napenda sana kusex na wewe, lakini na tatizo hili, naomba univumilie kwa muda fulani. Huo ni mfano, lakini usiutumie kwenye utapeli. Kwa hiyo huo ndani ya mwezi mzima unakuwa umepata chance ya kumchunguza tabia zake, umepata chance ya kufanya ambavyo wewe ulikuwa unahitaji. Okay, namba 4, fungua roho yako. Ninaposema kufungua roho yako sasa unatakiwa sasa ujue kwamba hizo visababu vina mwisho. Huko kukataa usinywe pombe kuna mwisho, huko kukataa usilale kwake au asije kwako au msikutane gesi kuna mwisho. Kuna siku mtu atachoka. Sasa unatakiwa ufungue roho yako sasa kulingana na muda ambao ulijipangia wewe kumchunguza, kwa sababu hakuna specific time. Kuna wanaume wengine waigizaji sana, unaweza kutumia hata miezi 6 hata mwaka kumchunguza, lakini usijue chochote. Na unapoingia naye kwenye mapenzi tu siku ya kwanza na ndio utakachojua maovu yake, au atakapopata tu nafasi ya kufanya mapenzi na wewe ndio utajua uovu wake. Kwa hiyo unachotakiwa ufunguke, fungua roho yako, kujiuliza kwamba bwana, hapa natakiwa nijitoe tu niishi naye au ni mkatae moja kwa moja. Kwa hiyo usimpotezee muda Mtu ambaye unahisi kwamba hauwezi kupata majibu sahihi kwamba ni mkweli au sio mkweli, kwa sababu mapenzi kuna muda inahitaji kubeti. Hizi ndio pointi nne ambazo Bright View leo imekuandalia kwa lengo zuri tu la kumchunguza mwanaume ambaye unahofia kuishi naye kwa haraka. Okay, na kukumbusha kwamba mapenzi yalivyo, tendo la ndoa linakuza sana mapenzi. Asilimia kubwa ya mahusiano au ndoa zilizopo zilipatikana kwa bahati mbaya, kwa maana kwamba mwanamke alikuwa ajali, alijiingiza kichwa kichwa tu, na kwa mwanaume ambaye alimfikiria vibaya, labda mwanaume alitaka kumtapeli mwanamke au mwanamke alitaka kumtapeli mwanaume. Baadaye wanajikuta wapo kwenye mahusiano yaliyokomaa zaidi kwa sababu walishirikishana tendo la ndoa, na mwanaume anakutana na vitu tofauti kwa mwanamke au mwanamke anakutana na vitu tofauti kwa mwanaume ambaye alimdhania ni mbaya. Lakini kwa inaweza kawa kweli wote walikuwa wana lengo baya, lakini kulingana na mapenzi wanayoyapeana wamepelekea kutengeneza mapenzi yaliyokuwa imara. Kwa hiyo usikariri mapenzi, formula zake ni ngumu sana, lakini hii ni dokezo tu, na hii ni Bright View kwa mada zinazoenda na wakati, zinazoenda na muda na uhalisia wa mapenzi unazipata hapo kwenye Bright View. Kama wewe ni mgeni, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ambao hawajapata kuiona mada hii ili wajifunze zaidi. Hii ni Bright View, karibu tena na tena.